Siri yafichuka kumuhusu Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Of course pengine watu wengi sana walikuwa hawalifahamu hili jambo. Wengine walikuwa tu labda wanajiuliza mbona Petit Mani haonekani siku hizi akiwa na mtoto wake tangu zamani. Kumbe kuna mengi ambayo yamejificha na ni ya aibu kweli kweli. Sasa baba wa mtoto ambaye ni Petit Mani ameshindwa kuyavumilia haya na kuamua kufunguka kupitia Instagram page yake na kumwambia, mwanangu kuwa uyaone, ni takribani mwaka sasa sijakutia machoni. Can you imagine? Umezaa na mtu yuko hapa hapa Dar es Salaam, mtoto unazuiwa kumuona ni takribani mwaka mmoja. Yaani yeye anaambulia kumuona vile labda picha zake zimepostiwa na familia ya Diamond Platnumz au yeye mwenyewe Esma Platnumz ameposti, ndo anaambulia kumuona. Lakini kusema kwamba mimi kama baba leo hii naenda kumchukua mwanangu maybe this weekend, naenda kumchukua Ijumaa, labda Jumapili namrudisha, au naenda kumchukua Jumamosi tu labda namtoa out afu namrudisha, hiko kitu Petit Mani amekuja kukidhihirisha kwamba hakuna chochote ambacho anakipata, yani kwa yule mtoto. Ina maana yeye mazingira ya kumuona mtoto tayari alishafungwa, jambo ambalo wengi sana wamemlaani ama hawajapendezwa na hiki kitendo ambacho Esma anakifanya. Mpaka baba wa mtoto kufahamu yule mtoto ukimwangalia ni kopi kabisa ya Petit Mani. Ni mtoto ambaye pia anampenda babake tangu zamani tulivyokuwa tunamuona. Ni mtoto ambaye hivyo hata wakiwa pamoja, yani sura kabisa inaonyeshana kabisa huyu ni mtoto wa Petit Mani. Sasa inakuwaje mtoto Esma Platnumz anamkatalia aweze kutoka? Alichokifanya Petit Mani, aliandika hivi kupitia Instagram page yake. Kwanza kabisa aliweza kuposti hiyo video ambayo inamuonyesha hapo yeye akiwa na mtoto wake wanakula koni. Hii bila shaka ni kipindi ambacho walikuwa sasa sawa, ni kabla huu mwaka mmoja, kwa sababu hapa anaeleza kwamba mwaka mmoja, yani ni kipindi cha mwaka mmoja umepita, hajaweza kumuona mtoto wake ama kukutana na mtoto wake, zaidi ya kuona tu picha ambazo anakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa alichokifanya, ameenda huku na kuandika kwamba mwaka mmoja kwetu bila kukuona, na kuombea mwanangu kuwa uyaone, babako nazidi kukupa upako wa mbali, bebi Taraj wa kuache, kuna mdogo wako Petit Junior, akamtagi pale. Unaona, kwa ni maelezo mafupi sana, lakini yana ujumbe ulioshiba ndani yake. Ukiyasoma mwenyewe unaweza kuelewa kwamba Petit Mani anapitia katika wakati mgumu sana, na hakuna kitu kinachoumiza kama kuzuiwa kumuona mtoto wako ama kuzuiwa kutoa pesa yoyote kwa mtoto wako, kwa sababu kama umuoni, na maana hauwezi ukamhudumia mtoto na hujui kule mtoto analishwa matango pori gani. Yaani pengine mtoto anaambiwa hata kama akiuliza, sababu Taiya ni mjanja sana, unajua utaraji. I mean ni mjanja sana. Kwa bila shaka huwa anamuuliza sana mama yake, mbona baba siku hizi simuoni? Kwa hiyo hatuwezi kujua labda kule anamezeshwa matango pori kwamba baba yako 1 2 3, unaona? Wengine huwa wanaua kabisa wazazi kwamba bana we babako amefariki, ili mradi tu asiendelee mtoto kuonyesha namna ya kumsumbua mama au namna ya kumsumbua baba, kuuliza kwamba mama yangu ama baba yangu yuko wapi. Sasa unapokuja kwenye upande huu wa huyu Taraj, of course huenda Esma Platnumz anaulizwa na mtoto wake, ila simjui anajibu nini, na ndio maana hapa anamwambia mwanangu kuwa uyaone, pengine huko unaelezwa kwamba mimi sipo ama mimi sikupende ama nini, lakini utakapokuwa utakuja kujidhihirishia mwenyewe ama utakuja kuyasikia story kabisa one up to Z kuhusiana na mimi kuwa mbali na wewe. Kwa ndo vitu ambavyo ameviandika vimeumiza kweli nyoyo za watu, kwa sababu pengine kuna wengine walikuwa hawajui. Kwa anakuambia ni mwaka mmoja bila ya wao kuonana, lakini anamuombea mtoto wake aweze kukua na kuyaona, lakini baba yake anazidi kumwambia kwamba kuna mdogo wako. Nafahamu Petit Mani mwaka jana aliweza kuoa mwanamke mwingine ambaye amezaa naye mwaka mmoja. Wengine wanasema pengine hapo ndipo hasira yake Esma Platnumz iliwaka mara tu baada ya kumuona huyu ameoa mtu mwingine na amezaa naye. Sasa ulitegemea nini kama wewe humtaki jamani? Kwa sababu hao waliachana kabisa. Waliachana kabisa. Hawakuwa kabisa na mahusiano. Ndio maana labda yeye akaamua zake kumove on, lakini pia tulimuona hata Esma Platnumz naye alienda kwa Msizwa. Kwa hiyo ilikuwa ni bila bila. Kuna mtu ambaye alimsaliti mwenzake wakiwa hivyo, japokuwa hatuwezi kujua ya huko. Lakini kitendo cha yeye kufungukia hivi, na nakumbuka kuna siku nilikusogezea story, ilikuwa ni mwaka jana, ICU aliweza kufanya interview na Petit Mani kwamba kwa sababu ilikuwa inasemekana kipindi kile kwamba Esma Platnumz ameenda kufungua kesi ustawi wa jamii sijui 1 2 3, kwamba huyu Petit hatoi nini, hatoi pesa za matumizi ya muhudumie mtoto. Sasa Petit akasema jamani, mimi mbona huyu mtoto huwa anamuhudumia, ila sometimes huwa anakatazwa kabisa hata kumuona. Alisemaga kuna kipindi alitoka zake kule South Africa akawa amemnunulia hadi mtoto zawadi, kuja hapa kumwambia mimi nina zawadi za mtoto, lakini alizuiwa kabisa kumuona mtoto ama kumpatia zile zawadi. Kwa anasema mimi huyu mtoto hata ada pia mimi huwa analipa, na hata Pay slip ama benki slip mimi nazo, receipt nazo, lakini sometimes nakuwa nazuiwa kuwajibika mimi kama baba. Na kuna kipindi alikuwa anamdai mtoto, alikuwa anamwambia Esma mimi namtaka mtoto. Kwa hiyo akawa anasema yani pengine hilo ndo lililopelekea yeye afanye nini, aende akanishtakie mimi uongo, kwa maana kwamba mimi hamhudumii mtoto, inakuwaje leo hii anamtaka mtoto, kwa nini mpe mtoto? Angekuwa yuko sawa na mimi, yes, ningeweza kumpatia mtoto, lakini sasa kama yuko sawa na mimi nikiwa na mtoto naye mimi yeye hamhudumii na mtoaje mtoto? Kwa hiyo issue ilikuwa kubwa sana, ilisemekana hivyo kwamba Esma ameenda kushtaki huko, lakini Petit alikuja akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anahitaji sana kuishi na mtoto vizuri, sema tu mama anazuia njia. Kwa hiyo kuna vita kidogo kati ya hawa watu, na ndio maana huwa anasemaga mara nyingi sana yani. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni story ambayo watu wengi sana imewasikitisha, mpaka ikifikia stage baba kuzungumza vitu kama hivyo, jua kwamba yani da imefikia, yani tuseme ni maji yamefika shingoni. Yameeleza hivyo tu then ikaacha. Kwa hiyo hapo Esma akili kumkichwa na akaya akijua hivyo, na ndio maana hata Alikiba kipindi kile stories zilivyokuwa zinazungumzwa sana za yeye mke wake kufungua mashtaka kwenye mahakama ya kadhi kule Kenya, na akidai taraka 1 2 3. Ilikuwa siku 2 3, ilikuwa ni birthday yake mtoto wake wa kwanza yule Kiani. Aliandika pale kumuishi, lakini mwishoni akamwambia usinisahau. Kwa sababu anaamini kabisa kwamba mtoto atakapobaki kwa mama alafu hamkuondoka vizuri na mamake hamkuachana vizuri, kuna namna fulani hivi ambayo mama ambaye si mwelewa anaweza kamjaza mtoto vitu vibaya. Yani kwamba ikatokea tu automatically mtoto hata katika kukua kwake akakuchukia wewe baba. Kwamba baba moja, unajua vile watoto wanavyokuwa karibu na mama zao na kuwaamini zaidi kuliko baba zao. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ila Zari ndio maana mara nyingi sana watu wanampongeza na kumwambia da, yani Diamond Platnumz amekaa muda mrefu sana bila kuihudumia familia, lakini hata siku moja hujawahi kuwalisha watoto matango pori. Na hata kipindi kile ambacho Dai alikuwa hawahudumii ama hayuko sawa na hii familia, Zari alikuwa bado ikitokea ule pale ni wimbo wa Diamond Platnumz unapigwa, ama sometimes alikuwa anamwambia yes, yule ni baba yenu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakuwahi kuwatengenezea ile akili kwamba yule sio baba ama yule kawafanya nini. Watoto mara nyingi sana hawatakiwi kufanywa hivyo. Na wengine wanasemaga kabisa kwamba ugomvi wa wazazi msiuingizie kwa watoto, kwa sababu watoto hawana hatia, tena hawapaswi kabisa kujua kitu ambacho ninyi mnacho. Hata kama shida ilianzia kwa mtoto, lakini mtoto hapaswi kabisa kujua kitu ambacho kinaendelea ama migogoro kati yenu wazazi. Kwa hiyo mtoto hana hatia kabisa. Yaani hana hatia, ungetakiwa tu umwache Esma Platnumz mtoto huyo baba yake afanye kazi yake, kwa sababu kuna muda inauma kweli kweli. Sio kwamba baba nina uwezo ama nilimtelekeza mtoto, hapana. Ndio maana muda mwingine bana watu wanasema nyinyi viburi vyetu sisi wanawake wasichana ndio vinavyotuponza. Mara nyingi sana Tanasha anaambia wewe tatizo ni mjeuri. Mtu hata kama una pesa kiasi gani, yani hata kama Esma Platnumz unajua yupo kwenye familia ya kitajiri ya Diamond Platnumz ana pesa, yeye mwenyewe ana pesa. Ni sawa anaweza kumtunza mtoto, lakini baba ana nafasi yake na yeye. Hata kama mama una pesa kiasi gani, baba ana nafasi. Zari si yule pale. Mbona kipindi kile alifungua mashtaka kwamba Diamond 1 2 3. Na sio kwamba alikuwa hataki, lakini sometimes mtu unazuiwa. Sasa mimi nifanye nini kama nataka kuja alafu nanifungia milango? Kwa hiyo sometimes hata wa baba pia wanashikwa na hasira, wanaamua kufanya maamuzi magumu, sio kwa kupenda, lakini kutokana na ile ego ama kiburi ambacho sisi wanawake tunakuwa tunakionyesha, jambo ambalo linakuwa halipendezi. Comment watu wamesemaje mara tu baada ya Petit Mani kusema kwamba ni mwaka mmoja umekata bila ya yeye kuonana na mtoto wake, huyu mtoto ambaye amezaa na Esma Platnumz. Huyu hapa alikuja Wema Sepetu akasema au akaweka na kimoja za kusikitisha, kwa maana kwamba hata yeye Wema, unajua Wema ni mtu wa karibu sana na Petit, akaja hapa yani kusema amesikitishwa kwa hiki kitu. Yani kama tu ameacha tu kusema kwamba Esma hili this is not fair, lakini ndivyo ilivyo. Huyu hapa anasema mwaka mmoja mazito jamani. Anasema kwamba kweli mwaka mmoja haujamuona kweli mtoto. Anyway, huyu hapa akaja akasema kwamba si uende kwa nguvu kieleweke. Yani anamwambia, anamshauri Petit, nyumbani unapajua kwa Esma, nenda kinguvu pale ufanye vurugu 1 2 3. Petit Mani yani alikuwa anamwambia hivyo. Kuna mmoja hapa alikuja akacomment akasema kwamba kuna hii ambayo alijibu Petit akasema najua ila nahisi mie sina nguvu hiyo, maana nilishakwenda huko ila sikusikilizwa. Kwa hiyo naomba tungoje Mungu aonyeshe nguvu yake. Kwa hiyo anakuambia kwamba yeye ana nguvu anahisi kwa sababu labda alishaenda huko nyumbani na hakusikilizwa. Kwa hiyo sasa hivi ameamua tu kuacha. Huyu anasema ndo wewe umenena pointi. Anyway, Mwingine akasema kwani si aende hata shule anaposoma, njia za kumwona mtoto zipo nyingi, sema wao ndo hawana maamuzi. Vipi ugombane na mzazi umchunie mpaka mtoto jamani? Huyu amemshauri kwamba aende shule anaposomea nani? Taraj. Amini huyu, yes, huyu baby Taraj. Huyu hapa alikuja akamwambia kaka, sheria iko wazi kabisa, kumuona kumsalimia mwanao haujawa serious tu. Hakuna mzazi anayezuiliwa kuona mtoto wake kwa Tanzania. Hiyo ninaifahamu mimi. Anza na ustawi wa jamii, watakupa miongozo yote nini ufanye, utaona mtoto wako na itawezekana utapewa kabisa. Ikiwezekana utapewa kabisa hilo. Amini tena wewe na mke unaye, ui ndo rahisi kabisa. Kwa mwambia hakuna sheria ambayo inazuia mtoto kutoona na baba yake. Kwa hiyo kikubwa tu afuate process, aende ustawi wa jamii, apate miongozo na kadhalika na kadhalika. Huyo alikuja akamwambia kwamba yes, okay, ndo hapa sasa Petit Mani alimjibu huyu aliyemwambia kwamba aende ustawi wa jamii atapewa miongozo. Ndo Petit akamwambia najua, ila nahisi mimi sina nguvu hiyo, kwa sababu alishaenda kule lakini hakusikilizwa. Alishaenda hadi ustawi wa jamii lakini hakuweza kusikilizwa. Komenti nyingine huyu anasema Petit pole, inshallah yataisha. Huyu anasema pole sana, damu haipoteagi. Mwingine walikuja huku kucomment sana tu. Huyu hapa anasema si bora wewe, kuna mwenzio na miaka 7 anajua hajui huko aliko. Mwingine akasema wewe mwaka tu, kuna mwamba anataka asimuone hadi ajue nini maana ya kuitwa baba. Huyu anasema sasa kuwa uyaone ndo nini, muonyeshe kwa vitendo, muhudumie, sio maneno tu. Mwingine akasema na mngefanana, msingefanana ungembadilishia, na msingefanana angembadilishia baba mwingine, lakini Mungu mkubwa ulijua kutoa kopi. Tulia kaka, atakuja mwenyewe japo inauma. Mwingine akasema niulize, ila samahani, ingekuwa kazana sisi maskini angekuwa anahangaika hivi? Ama kwa vile familia ya Diamond, sisi wengine hata watoto wetu hawatafutwi na baba zao kabisa. Mwingine akacomment akasema kwamba sasa unalalamika nini wakati una mke mdogo kuliko mtu yoyote na una mtoto wa kiume mzuri kuliko yoyote? Bro, hebu pambana na huba lako la familia. Kwa anamwambia nenda ustawi wa jamii utapewa utaratibu wa kumuona mwanao. Sasa Petit anasema ameshaenda hadi ustawi wa jamii na hakuna chochote ambacho amenufaika nacho. Kwa sasa hivi anasubiri tu Mwenyezi Mungu aamue ama afanye yake. Huyu anasema kwamba bora wewe mwaka mmoja, mwenzio tangia azaliwe sasa hivi na miaka 10 hivi bro. Kwa hiyo anasema miaka 10 hajaweza kumuona mtoto wake tangu azaliwe. Sasa hapo sitakuwa nguvu, atatumia kazi kubwa sana mtoto huyo baadaye kwamba mimi ndo baba yako, jamani. Huyo anasema kwamba kugombana kwa wazazi kusimnyime mtoto haki ya kumuona mzazi mmoja kati yenu. Nyie gombaneni tu, lakini linapokuja suala la mtoto ugomvi wenu wekeni kando. Mtoto ana haki ya kuhudumiwa na baba yake. Mama punguza mbwembwe, kumbuka kuna kufa, halafu mtoto anakuwa pindi akijua ukweli hawezi kukupenda. Wewe anasema kikubwa mtoto anakujua baba yake, one day atakutafuta tu, mtoto wa kike tena kwa baba. Si unaona Zuchu na baba yake siku hii hivyo yani. Wewe anasema mdomo uponzwa na roho mbaya. Anyway. Huyu anasema upako wa mbalimbali kuzaliwa mwanaume shida sana. Mwingine akasema Petit, we naye unawaogopa sana pacha wako huyo na ulivyofanana naye kama viazi. Hembu fata sheria umuone mwanao, wasikuzingue bana. Kwanza Taraj anakupenda kuliko hata mama yake. Mwingine akasema masingo mother, komenti zao zinajulisha tu. Utasikia kuhudumia, huduma hatoi, mtoto anataka, unaona eh? Huyu anasema kwani wasanii hawanaga dawati la jinsia? Hakuna mtu anaweza kuzuia mzazi kumwona mwanaye hata iwe mmeachana vibaya vipi, labda kama hufanye jukumu lako kama baba vyema. Lakini Petit anakwambia kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anamhudumia mtoto. Sema tu ile kitendo cha yeye kumwambia mimi namuhitaji baby Tara Tahia, I mean baby Tahia, ni Taraj, hawa watoto na majina ambayo yanachanganya. Kuna yule mtoto mkubwa wa Esma anaitwa Tahia, huyu ni Taraj. Yaani kwamba yeye anasema kile kitendo tu cha kumuomba mtoto ndo huyu akasi, yani kwa kuwa labda hakupenda huyu mtoto aweze kutoka, ndo akaenda ustawi wa jamii kule na kusema kwamba hahudumii mtoto wakati yeye anahudumia. Kwa hiyo ndo hivyo, hivi vyote ambavyo vimekomentiwa hapa, yeye anasema tayari alishavifanyia kazi, ila anajihisi kama hana nguvu kwa sababu hakusikilizwa. Laiti kama ungekuwa ni wewe unapitia wakati mgumu kiasi hiko, mtoto wako, najua hizi story sio kwa Petit tu kuzisikia ama kwa Esma. Mengi sana yanatokea na Pengine kwa watu hao wakubwa, pengine ni watu tu wengine binadamu wa kawaida, ni vinatokeaga tu vitu kama hivyo, unaona, si kwa mastaa, si kwa mtu wa kawaida ama mwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza. Utadrop comment yako kuniambia, je, ulishawahi kupitia hali hii na kwako iko vipi kutoruhusiwa kumuona mtoto wako ama kutoa huduma yoyote ile kwa mtoto wako? Huyu ni mwaka mmoja, wengine anakuambia miaka 10 ama miaka 7. Unawezaje kusurvive? Na je, Esma amefanya kitu kizuri? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.